Mgombea urais kupitia chama tawala cha Frelimo nchini Msumbiji, Daniel Chapo ameshinda kiti hicho cha urais katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 9 mwaka huu. Matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya nchi hiyo leo Alhamis. Chapo mwenye umri wa miaka 47 ameshinda uchaguzi huo kwa kupata asilimia 70.67 ya kura zote, huku mpinzani wake wa chama cha Podemos Venancio Mondlane akishinda nafasi ya pili kwa kupata asilimia 20.32 ya kura zilizopigwa. Mgombea urais wa chama cha upinzani Venancio Mondlane wa chama cha upinzani ameyapinga matokeo hayo na kusema kuwa kulikuwa na udanganyifu katika uchaguzi huo kwa lengo la kukipendelea chama tawala cha Frelimo. Wakati huo huo, maelfu ya watu jana Jumatano walikusanyika katika mji wa Maputo kushiriki maziko yaliyekuwa mwanasheria wa mgombea wa urais wa chama cha upinzani cha Podemos ambaye aliuawa wiki iliyopita, huku chama hicho kikitangaza maandamano ya siku 25. Chama cha Frelimo kipo madarakani tangu nchi hiyo ipate uhuru kutoka kwa Wareno mwaka 1975.
Namna sasa tunaungana na Nelson Nkini ambaye ni mwenyekiti wa Watanzania waishio Msumbiji ambaye atatueleza. Karibu tueleze pengine hali halisi ipoje baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo ya uchaguzi. Tunafahamu hali ilivyokuwa kabla, mvutano, maandamano ambayo yameshuhudiwa kwa siku za karibuni. Hali ipoje hivi sasa?
Kwanza ni wasalimu Watanzania wenzangu hapo nyumbani. Napenda kushukuru kupata nafasi hii ya kuongea kuhusu uchaguzi ulioendelea hapa nchini Msumbiji. Sasa hivi taarifa ambazo nazipata kutoka katika media mbalimbali ni kwamba kuna utulivu nchini, japo kuna hali ya vurugu hapa na pale, lakini sio hali ya kutisha sana kama ambavyo watu wengi wangekuwa walitegemea.
Naam, matokeo hayo ambayo tumeyashuhudia kimpa ushindi Daniel Chapo wa Frelimo yalitarajiwa na wengi hapo Msumbiji kama ambavyo yameshuhudiwa yakimpa ushindi wa zaidi ya 70%.
Ya tangu mwanzo, kwanza mgombea uchaguzi Daniel Chapo ameonyesha kuwa na msimamo mkamilifu katika kuleta mabadiliko katika uongozi wa nchi hii. Kwa hiyo kweli chama cha Frelimo kimefanya hayo matokeo yawe reality na yaliyotangazwa, japo wengi hawakutegemea kwamba wangepata katika percentage kubwa kama walivyofanya sasa hivi.
Tofauti na uchaguzi au uchaguzi ambazo zimepita, uchaguzi huu umeonekana kuwa na kindumbwendumbwe au vurugu vurugu za hapa na pale, tofauti na miaka iliyopita. Nini ambacho kimetokea sasa hivi ukitofautisha na miaka hiyo?
Ni kweli watu wana expectations kubwa, wana expectations kubwa sana katika hali ya maisha. Wanataka kuona maisha yanabadilika, hali ya uchumi inabadilika. Kwa hiyo hata vyama vya upinzani wamekuja na manifesti zao ambazo zinaelezea jinsi ya kujikwamua katika uchumi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanategemea kweli kwamba hata huyu kiongozi mpya ndugu Daniel Chapo sasa hivi atakamilisha yale maneno ambayo ameyatoa katika ilani yake, katika manifest yake ya uchaguzi, na wale wote wale wabunge ambao wamechaguliwa pia nao watakamilisha yale ambao wametoahidi wananchi.
Baada sasa ya kutangazwa Daniel Chapo kwamba ndo ameshinda na tunatarajia kwamba huenda akaapishwa kushika nafasi hiyo akichukua kiti kutoka kwa Filipe Nyusi. Tutarajia uongozi wa aina gani katika nafasi yake kulingana na ahadi ambazo alizitoa?
Labda ungerudia swali lake tafadhali, nimekusikia nimekatika kidogo.
Nimesema kutokana na nafasi hiyo ambayo tayari amekwisha ipata na tutarajie kwamba huenda akaapishwa katika nafasi hiyo ya urais, ukitofautisha na uongozi wa Rais Filipe Nyusi ambaye anamaliza muda wake, uongozi wake utakuwa wa aina gani kwa matarajio ya wengi katika hapo Msumbiji?
Kama nilivyosema, kwanza yeye anatakiwa hasa ajishughulishe sana na mambo ya kijamii. Watu wengi wanamtegemea alete mabadiliko makubwa katika sekta ya uchumi, eh?
Atapata changamoto kubwa sana katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo. Kuna changamoto nyingi ambazo atakutana nazo, na watu wengi wanategemea yale mambo ambayo ameyasema katika kampeni yake wataendelea kuyatekeleza, na watu wanategemea kabisa kwamba kutakuwa na mipango kamilifu katika sera zinazolenga maendeleo ya jamii ambazo Mheshimiwa Chapo ameahidi kwamba atatekeleza. Kwa mfano.
Ninakushukuru sana. Asante sana. Ni Nelson Nkini huyo mwenyekiti wa Watanzania ambao wanaishi nchini Msumbiji akizungumza kuhusiana na matokeo ya urais ambayo yametoka hivi karibuni.